Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Shirika lenyewe la Raising Up Friendship Foundation, kwa kifupi RUFFO, ni shirika ambalo linajihusisha moja kwa moja na watoto. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakifanya tunajaribu kukiwekeza kwa mtoto. Kuna vitu vingi ambavyo tunafundisha watoto, kuna ujuzi au skills mbalimbali ambazo tunafundisha watoto. Lakini hii skill ya fedha ni kitu ambacho kimeonekana hakipelekwi sana, hakiletwi sana kwa watoto. Kwa hiyo tukaona kwa kupitia programu yetu ya Life Skills Program kwa watoto ni vizuri kuanza kuwafundisha pia na masuala ya matumizi sahihi ya fedha, ili ujuzi huu kama vile tunavyofundisha labda kuishi kwa afya, tunavyofundisha nidhamu, kujitambua katika umri mdogo, basi waweze pia kuitumia hiyo katika masuala mazima ya utunzaji wa fedha. Ilikuwa ni kuwahamasisha, yani tulikuwa tunafanya kama uchechemuzi niseme, kuwachechemua watoto waone kwamba kuna kitu katika swala zima la uwekezaji. Kuna watoto ambao wana vibubu nyumbani, kuna watoto ambao wana save, au kuna watoto ambao wanapewa pesa lakini hawajui, hawakuwa na taarifa ya wapi wanaweza wakawekeza kuanzia umri huu waliokuwa nao sasa hivi, ili mpaka wakifika wakiwa wakubwa waweze kuwa wawekezaji wakubwa. Tumewapa hapa, tumeona tumewapa mifano ya wawekezaji mbalimbali ambao wamekuwa ambao ni wawekezaji tofauti tofauti, na wenyewe wanatamani kuwa kama wao, lakini vile vile wameweza kuifahamu thamani ya pesa kama ilivyo thamani ya pesa, au wameweza kufahamu ni kwa namna gani wanaweza wakatengeneza budget, ni kwa namna gani wanaweza wakatengeneza ili wasiwe na matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo lengo letu haswa limetimia na zaidi. Hawafanyi kazi lakini wana access na pesa. Kuna wanaokwenda shule, akienda shule atapewa nauli ya kwenda kama anaenda na daladala, atapewa nauli ya kwenda, nauli ya kurudi na pesa ya kula shuleni. Katika ile pesa yake anayokula, hatutaki mtoto awe aseme nimepewa 500 naitumia yote. Anaweza akatumia 450, 50 akasave. Kwa hiyo lengo letu tu ni kuweka ile hamasa ya watoto kusave hata kidogo kidogo, ili waweze kuanza uwekezaji wakiwa wadogo. Unajua unavyoweka pesa yako kidogo kidogo, hutakiwi kuwa na pesa nyingi, mtaji mkubwa ili uwe mwekezaji. Lakini ataanzia wapi? Sasa hivi hawana majukumu mengi zaidi ya kula na kufurahia vitu vidogo vidogo. Kwa nini lengo letu sasa ni kuwawekeza, amini ni kuwapa hiyo hamasa ya kile kidogo wanachokipata. Hawana kazi lakini wanapewa pesa. Yaani kila mtoto kwa namna yoyote ile anapewa pesa. Walioko sekondari hapa wanaenda boarding wanapewa pocket money, akiamua anaweza akatunza kwa sababu wapo wanaotunza, ambao wako day wanakwenda na school bus wanapewa pesa, wana uwezo wa kutunza na wakawa wawekezaji. Kama tulivyoona ambaye hata tumemleta leo kuja kuwekeza hapa, ni taasisi ambayo anaweza kuwekeza kuanzia 10,000 anafungua account. Mtoto anaweza akaamua kuanzia huu mwezi wa 9 huu mpaka wa 12 akawa na hiyo 10,000 au akawa na kiasi kidogo mzazi akamwongezea, then akawa anaendelea kuwekeza taratibu. Wetu hapa kila mwezi tunafanya na tunafanyia hapa hapa. Kwa kila mwezi tunakuwa tuna theme tofauti. Tunaweza tukawa na healthy living, tunaweza tukawa na kujitambua, kujiheshimu, yani chochote. La hii financial literacy na yenyewe ni moja kati ya topics ambazo mwezi huu imekwenda, lakini zinajirudia. Kwa hiyo nafikiri Disemba hii inaweza ikarudi tena au January inaweza ikarudi. Lengo ni kuwapata watoto wengi, kuwafundisha zaidi. Tulichowafundisha sasa hivi tunaweza tukakirudia Disemba kama wakija wengine, au tukaendeleza kama wakija hawa tena. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi pia kwa wazazi kututafuta na kuweza kuwaleta watoto wao kwenye hizi program zetu za kila mwezi, kwa sababu zina vitu tofauti tofauti. Kwanza nianze kwa wazazi. Wazazi, kuna mitaala nje ya shule. Wasione kwamba ni vitu ambavyo labda vinawapotezea muda. Waone ni kitu ambacho watoto wanaweza wakapata na kufanya na kupata ujuzi mwingine. Lakini kwa serikali kuna baadhi ya mambo ambayo watoto ni lazima wafundishwe kuanzia wakiwa wadogo. Kwenye mitaala ya shule vitu kama hivi viwekwe ili watoto wasishangae wakija wakikua wakubwa. Tunapata shida watoto wetu wakifika vyuoni, anapata boom, anaimaliza ndani ya muda mchache, anajikuta hana pesa, maisha yanakuwa magumu. Lakini ni nini? Hajui kupanga budget, hajawahi kuambiwa swala la uwekezaji, kusave na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuambia pia watoto wetu.
Tumefanya hivi kwa sababu watoto ni msingi, foundation. Mtoto ukimfundisha tangia mdogo jinsi ya kuwa na nidhamu ya pesa, jinsi ya kubudget, jinsi ya kutafuta pesa, atakuwa na ile uchungu na kuifahamu pesa vizuri. In a way itamsaidia hata shuleni, inakuwa ni rahisi yeye kuelewa, na hata katika maisha yake inakuwa ni rahisi kuweza kuiheshimu pesa na hata kuheshimu wazazi wanaoitafuta hiyo pesa. So waweze kuwahusisha zaidi watoto wao katika level ya kuanza kabisa, ni ile beginning level.
Hata katika matumizi madogo tu kwamba anataka kuandaa bajeti kwa ajili ya shughuli, kwa ajili ya kununua vyakula nyumbani, kununua nini, mshirikishe mtoto kwa sababu hiyo inamsaidia mtoto kuweza kuelewa. Kama nilivyoelekeza, kuelewa matumizi yako hivi, kipato ndo kiko hivi, hata ile kusave anakuwa anaelewa, ninamrahisishia sana. Kwa Wizara ya Elimu naweza nikaishauri kwamba sijui mitaala ya sasa hivi, lakini ni kitu ambacho wanaweza wakakiingiza kwenye mitaala kwa sababu itawasaidia watoto kuweza kuwa aware na masuala ya pesa kuliko kumsubiri mtoto afike katika level ya juu ambao unaweza nikasema darasa la saba, sijui kama wanafundisha hivyo, kwa sababu kama nilivyosema mitaala sijui kwa sasa, lakini zamani hakikuwepo hicho kitu. Mnafundisha sayansi, maarifa ya jamii, stadi za kazi, hiyo vitu havikuwepo. Kwa hiyo ni kukiingiza kwenye mtaala badala ya kusubiri mtu afike chuo ndio aweze kuelewa hivi vitu, vinamsaidia hata kujitafuta yeye kwamba mimi nikiwa bado mdogo nilikuwa natamani niwe mhasibu. Kwa jinsi anavyoendelea inazidi kumuinspire na kumuinspire, at the end of the day inakuwa ni rahisi yeye kuweza kukivaa kile kitu na kukielewa kwa urahisi.
Inasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumeona ni vizuri hawa watoto wakafahamu na kupata faida na kuiona wakati wakiwa wadogo, ili kwamba hata watakavyokuwa wakubwa waweze kupractice. Kwa baadaye watazidi kufanya vizuri katika huu uwekezaji, hata watakavyokuwa na familia, wameingia kwenye kusoma university, wanaweza wakaendelea kupractice hiki kitu vizuri zaidi. Kuna ambao wako sekondari. Kwa hiyo tuliona ni vizuri pia kuenda katika mahesabu zaidi ili kwamba waweze kufahamu, maana hata hao wakitoka wataenda kuambia wenzao, wataenda kuambia wazazi, kwa hiyo watazidi kuelewa vizuri. Na hata hao ambao wako chini primary, na wenyewe kwa kile ambacho wamekielewa kuanzia mwanzoni, ambapo hakuna mahesabu zaidi, wanaweza wakakichukua kile kile na wakaweza kukifanyia kazi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.